Tafadhali msichana, naomba uvue hizo viatu kwa heshima tu, at least yani tuweze kuheshimu mababu. Kama kuna chochote chako ambacho ulitolea jasho na kikachukuliwa na mtu, na kuhakikishia kwamba kwa 100% kila kitu cha kwako kinarudi.
Shughuli bana.
Nakufata aje?
Tushamaliza na shughuli, tushamaliza.
Nakufata aje na ulitoroka after kupata una date Purity?
Tushamaliza.
Tushamaliza nini?
Tushamaliza hiyo shit.
Tushamaliza nini?
Tushamaliza biashara yetu.
Pesa zangu unaniambia ati tushamaliza.
5,000 tu, 5,000.
Unajua machungu yenye nilikuwa napitia nikiwa huko Gulf.
5,000, 5,000.
Unajua ni machungu gani?
5,000. Ai wewe bana, wewe ishia ai.
Nitakuslap. 5,000 aje?
Ude mwachia ai.
Bro, nikuulize, mbona usimpatie pesa zake?
Ude msimwambie aishie hapa. Mwambie ude, mwambie ude aishie bana.
Nakwambia nitakuwekelea hii chupa.
Ona ona.
Hapana.
Nitakuwekelea na hii chupa.
Anakaa drama girl. Tuambie aishie.
Hello wanangu wa nguvu, wanangu wa badi, watu ambao wanajua kazi nafanya amazing zaidi. Mazee, nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyinyi aisee singekuwa nimefika sehemu ambayo nimefika. Alafu unanifanya najihisi mtamu kabisa. Okay, so leo niko hapa na nyuma ya kamera ni mtu mbadi kabisa anaitwa Vini. Yes, Vini ako hapo nyuma anafanya mambo yake. Sasa hapa nimekuja leo nione vile mambo inakuwa, sababu pia mimi sijajua sana kwa nini niko hapa, but ni vizuri tueleze. Ndio maana acha kwanza mambo vipi Sarah?
Poa sana.
Uko fresh barida?
Yeah.
Oh, ni aje?
Niko salama tu. Yeah.
Okay, by the way, ulinitafuta pale, kuna mtu ambaye alinipa namba yako, aliponipa namba yako pia akaniambia kweli kuna vitu ambavyo unaweza saidia. Mimi nikaa ndio hivyo na hesitate na sijui alitoa pia namba ya Sarah, Sarah akaongea na Sarah na ndio hivyo sasa tuko hapa. Hebu sasa tueleze.
Mimi husaidia shida ambazo naona watu wakipitia, na ndio kawaida yangu. Na mimi nikiamua kusaidia mtu, sisaidiangi mtu sababu nataka nilipe. Mi nikiona mtu ako na shida anafaa kusaidiwa, ya mi husaidia. Ikiwa baadaye kama unaweza ona, unaweza kuja kuniambia shukrani, ni sawa. Ila mimi nikiona mtu ako na shida, mi humsaidia. Na vile nilikuwa nimeona dadangu vile alikuwa anasumbuka, nikaona wacha nijitolee nimsaidie.
Sasa mbona umevaa? Sababu unajua kuna watu labda wanaweza taka kukuona na huwa unafanya nini angalau unajua ni vizuri waeke wazi, sababu pia mimi sijajua vizuri.
Unajua kwa kweli nimefunika uso sababu mimi niko na sababu zangu mwenyewe kibinafsi. Sababu sipendi kuonyeshana identity yangu kwa watu, kila mtu ajue mimi nafanya kazi fulani. Ndio maana nikasema wakati mliniambia oh, sijui leo mnakuja na kamera, nikasema hapana. Mimi sitaki mambo ya kuonekana kwa kamera. Mtu akitaka kunitafuta nitafute tu kwa simu yangu, sababu niko on 24/7. Na nikasema wacha nifunike sura. Wengi wananijua, ila kuonekana kwa kamera ndio huwa sipendi sana. Yeah.
Okay, ingekuwa ni vizuri sana Sarah kuelezee ni nini na happen na ni kitu gani labda unaweza taka kumsaidia, because by the way bado hujasema ni kitu gani ambacho unafanya, angalau tuelewe. Pia mimi unajua sijajua vizuri.
Mimi kwa upande wangu, mimi watu wananifahamu kama daktari, na mi husaidia shida aina mbalimbali, kama labda uko na shida ya boma, uko na shida labda ya kifamilia, uko na shida ya kipesa, uko na shida ya kipesa. Na kabla tuendelee, naomba tafadhali msichana, naomba uvue hizo viatu kwa heshima tu, at least yani tuweze kuheshimu mababu. Unajua heshima pia ni muhimu sana. Yeah, napendanga sana heshima. Unajua hii ni hekalu yangu, kwa hivyo heshima pia ni kitu inaruhusiwa sana. Kwa hivyo nilikuwa nimekwambia mimi husaidia shida mbalimbali, shida ya kiboma, kama uko na shida ya kifamilia, shida ya shamba, yani in general mimi husaidia shida yoyote ambayo mtu uko nayo, shida yote kijumla. Na mimi huwa silipishi ati naenda kulipisha sendi ama nafanya nini. Mimi nikiona mtu amesaidika ndio furaha yangu. Yeah.
Okay, hebu Sarah, sasa ni vizuri zaidi umuelezee ni kitu gani ambacho labda unaweza taka pia kusaidia. Unajua pia ni vizuri muweze kuelewana ndo at least ujue ni kitu gani ambacho labda unaweza kusaidia, si ndio?
Ya mi kitu imefanya nikakuja hapa na singekuja peke yangu juu tulianza na huyu. Nilikuwa naomba unisaidie about na nilikuwa nimeenda outside country, alafu kuna vitu zile happen huko nyumbani ndo zilifanya nikaenda. So kuenda hivyo na nilikuwa na mtoto nikaachia kazini yangu. By that time alikuwa mdogo but sikuweza kumuona hadi sasa hivi venye nimerudi. Kuenda kupata ndo huyo amelala na bwana yangu tena, ndo huyo amekula pesa bwana yangu nikimuuliza pesa zenye, but although huyo mtoto sijazaa na huyo mwanaume, alikuwa tu ni kama boyfriend. Kwenda kumuulizia hizo pesa ananiruka, ananifanyia tu vitu zake, amenunua pikipiki, anaendesha, amenikula pesa mingi sana. Na nimejaribu mtu wa kwanza, daktari wa kwanza, akanikula, nikaenda police station, wakanipea story mrefu.
Oh. Sawa dadangu, mi naongeanga mambo kiufupi sana, huwanga siendi story mrefu kupita kona kona. Wajua kuna watu wanatumia mostly wanatumia jina yangu kuweza kufaidika, wanajifanya madaktari ambao wanasaidia watu, ila mimi nasaidianga watu kwa njia ambayo inaifaa, unaona. Na kabla niende mbali dadangu, ama naweza nikakuita mtoto wangu, kwamba kama kuna shilingi yako ilikuliwa na mtu, kama kuna chochote chako ambacho ulitolea jasho na kikachukuliwa na mtu, na kuhakikishia kwamba kwa 100% kila kitu cha kwako kinarudi,
Hivyo ndo venye nilikuwa natarajia.
kila kitu cha kwako kinarudi. Na mimi nakusaidia kama babu wako ama kama babako, free of charge, sitakulipisha hata senti. Na nitakuhakikishia kwamba kila kitu cha kwako ambacho umetolea jasho kinarudi.
Oh, hiyo pia ni sawa. At least irudi juu nimeng'ang'ana sana. Hadi hata huko nyumbani kutoka ilikuwa ni kama nilikuwa rapist. Huyo mtoto hata sielewi babake ni nani. Huyo kijana akanidanganya kumbe yeye pia ndo huyo anaenda kulala na kazini yangu. Sijui hata venye kuko sasa.
Kwangu hiyo kazi ndogo mama, kazi ndogo na inaishughulikia chini ya wiki moja. Chini ya wiki moja matokeo utayapata. Na vile nilikuwa nimekuambia hapo awali, kile kitu chako kitarudi, matokeo utayaona na maisha yako yataendelea kama vile ulikuwa umepanga dadangu. Tumeelewana? Usiwe na wasiwasi. Ila tu kazi ikishafanyika, ukisikia labda kuna mtu yote ako na shida labda kama yako ama shida fulani yoyote, wewe mdirect kwangu, ama unaweza kuja naye ukamwambia huyu ndiye aliyenisaidia. Hivyo tu kama utakuwa umeshasaidika. Na najua mimi, unajua ningekuwa labda mimi ni mkora, ningekwambia toa kiasi fulani cha pesa, ila vile nilikuwa nimekuambia mimi siitishi hata shilingi, na kila kitu ambacho utakuwa umetaka kifanyike kwako kitafanyika na pesa zako zitarudi.
Okay, so umesema atasubiri chini ya wiki moja kila kitu kitakuwa sawa.
Chini ya wiki moja kila kitu iko sawa. Yaani nikisema chini ya wiki moja, huenda hata ikawa kesho, huenda ikawa kesho kutwa, huenda ikawa akitoka hapa kufika kwa nyumba matokeo ashayaona. Waelewa? Kwa hivyo nikisema chini ya wiki moja, muda wowote kuanzia sasa matokeo atayaona. Yeah.
So ni nini anafaa afanye sasa hivi labda?
Kwa sasa hivi siwezi mwambia nini ataenda kufanya. Sasa nieleza shida kwake. Sasa mimi mwenyewe nitajua nini nafaa kuifanya ili matokeo aweze kuyaona. Hivyo tu. Kila kitu kitakuwa sawa madamu, usijali.
Ni sawa. Hivyo ndo venye nilikuwa natarajia at least hizo pesa ziweze kurudi hata kama pia mimi ni kushughulikia mtoto wangu nikaweze kumshughulikia nijue venye ataendelea ama kama atasoma.
Kama hasomi juu ule msichana aliniambia alirudishia mamangu mtoto. Na bado hata hatujafika tukaonana na mamangu mwenyewe kutoka nikuja hata hatujaongea. So hata sijui.
Sawa sawa, nishakusikiliza. Na mi mara kwa mara sipendi kujirudia. Nishakwambia kila kitu kitakuwa sawa. Matokeo ukishayaona, ambia mwingine, sababu mi sipendi kuona mtu akiteseka. Ukiona kuna mtu ako na shida kama yako ama shida ingine, naomba umlete kwangu.
Ni sawa.
Lakini after matokeo kuyaona.
Yeah, after ashaona matokeo, sababu haezi ambia mtu mwingine amesaidika kama bado hajasaidika. So akishasaidika, unaweza nipeleka kwa mtu mwingine uniambie, naomba usaidie dadangu, naomba usaidie ndugu yangu, naomba usaidie kakangu. Yeah.
Okay, sawa. So tunaruhusiwa kwenda ama?
Nafikiri yangu nishamaliza. Kwa hivyo nyinyi mko ready kuenda, mnaweza tembea salama. Iwapo kama kutakuwa na kitu yoyote ambayo mnahitaji kutoka kwangu, nafikiri namba yangu ya simu mko nayo, mnaweza kunipigia. Lakini mi natakanga kama ni vizuri nitafute one on one venye mmenitafuta leo.
Asante.
Hiyo ndio naonanga ni vizuri zaidi hata kuliko kuongea kwa simu.
Okay, tunashukuru sana. Nashukuru sana. Sijui kama hataki salamu.